Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, nataka kuwajuza kiasi hapa. Kuna watu wanasema nyumba hazikaliki, nyumba ziko na mauzauza, nyumba kukicha, ugonjwa hauishi, watu wote wanaumwa ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba watu wanaumwa kila siku, na pia majini yanakaa sana ndani ya nyumba. Ukiona watu wanaumwa kila siku, ujue hiyo nyumba majini yametawala, na si kuumwa tu kule kwa kawaida, bali ni kuumwa kwa ovyo ovyo. Leo unatibu huyu, kesho mwingine ashaanza, kesho kutwa mwingine, haya, yani kila kukicha watu wanagonjeka. Nyumba hiyo ni kwamba imenasibishwa na mashetani ama imetawaliwa na mashetani ama majini yako hapo ndani. Na pia utapata pia nyumba nayo ina mauzauza, vivuli vinapita huku na kule, watoto wanalia kila siku, hawaeleweki wanaona nini. Wengine wanakuambia naona sijui mavitu gani juu ya nyumba, wengine wanaona sijui ni nini, yani nyumba haikaliki. Ukiona nyumba namna hiyo ama nyumba yako ikiwa namna hiyo, hakikisha unaifusha nyumba yako yote. Kama unavyoona hapa, hili ni bomu hili ni bomu la kufukuza majini ndani ya nyumba ama uchawi ndani ya nyumba. Ukiamua fusha nyumba, unaweka vitu kama hivi. Unachukua jiko lako kisha unalijaza dawa, inatoa moshi mwingi. Unaona moshi unakuwa mwingi zaidi. Inatakikana kitu kama hivi. Unaona hili ni bomu. Kwa hiyo ukiamua utoe ufusha nyumba yako, hakikisha moshi unatoka kama namna hii, ama unaweka dawa yako inatoa moshi mwingi, inatawala nyumba nzima. Unafanya hivyo asubuhi, jioni, asubuhi, jioni kwa muda wa siku 7 biidhnillah. Pia unaweza kutumia dawa zile za kumwaga mwaga pamoja na kuweka fusho kama hivi. Unaweka fusho kama hivi. Huu ni mchanganyiko wa miti. Hii ni mizizi unayoiona hapa. Hii ni mizizi, kuna ndulele hapa ndani, kuna bukhurishari, kuna haltiti, kuna chumvi ya mawe, kuna buni hapo ndani, kuna mavumba hapo ndani. Yaani katika zile dawa zote ambazo majini hawapendi unaweka hapo ndani. Hiyo ndiyo kufusha nyumba. Nimewekea hivi kwa ajili ya kuelezana ama kufundishana vipi unaweza kufusha nyumba yako. Ukiamua kufusha nyumba yako, si kuchukua chetezo tu na vidawa viwili tatu ndio unafusha nyumba, hapana. Ukiamua kufusha nyumba, unahakikisha moshi unatoka kama unavyoona hapo. Nyumba yote inatawala moshi. Nyumba yote inatawala moshi kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hili ni bomu. Kwa hiyo nawe pia ukiamua unafusha nyumba, hakikisha nyumba unaifusha kama hivyo. Unachukua jiko lako la mkaa, kisha unawasha makaa hapo, unaweka na dawa. Kuna dawa za mizizi kama hii unayoiona. Hii ni dawa ya mzizi. Hii ni mtundu, pia inatumika katika kupiga majini. Huu ni mtundu. Hapa kuna mti unaitwa mbavubavu. Kuna kama huu hapa tunauita huu ni mzizi wa ndulele. Huu ni mzizi wa ndulele. Yaani iko mizizi mingi hapa ndani. Iko mizizi ya miti mingi sana. Kama huu tunauita mzongozongo. Ule mti wa kijicho ule. Degedege. Unatumia huo mti pia unaweka hapo ndani. Kuna ndulele zenyewe kama unavyoona. Kuna shubili hapa ndani. Chumvi ya mawe iko hapa ndani. Kwa hiyo hilo ni bomu, miongoni mwa mabomu. Bokorishari utaipata hapo ndani. Kuna haltiti utaipata hapo ndani. Kuna miski ile ya unga utaipata hapo ndani. Kuna zile mbegu za mabuyu. Ule ubuyu ule utaupata hapo ndani. Hali ni kama hiyo ndugu zangu. Hali ni kama hiyo. Kwa hiyo hii ukiamua ufushe nyumba unafusha namna hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.